Njia mnazofundisha.
Unaweza ukasema kwamba mafundisho anayofundisha sawa, yana element za ushetani, si ndio? Yes. Lakini mtu anamwita kabisa, wewe fulani ni shetani, wewe IPM ni shetani, wewe Pastor Tony ni shetani. Unamwita mtu shetani kwa nani amekupa hicho kibali? Nguvu ipi unaipata kutoka wapi? Tukikufuata utaweza kuhimili? Mtu anataka kupanda kwa kutukana watu. Mimi nawashauri kwa nia njema, huwezi kupanda juu kwa kutukana watu. Wanataka followers, YouTube wanalipa siku hizi. Yes. Ukishamuongelea mchungaji fulani YouTube inakulipa. Ukimuongelea huyu YouTube inakulipa. Sasa hivyo hata kama ni njaa hizo basi wasiziendekeze.
Kuna watumishi wa Mungu, walimu wawezao, tuseme sijui walimu au wakosoaji, kumekuwa kuna kama ugomvi, staili fulani ya kushushana kati ya mtumishi fulani na mtumishi fulani, au labda mwingine ili ashaini. Imekuwa yani kwenye dini kuna kimeitwa kitu ambacho ni kama kiki. Mimi nakushambulia sana IPM, yule huduma yake ni mbovu. Waza kwa nini anachinja, kwa nini anafanya hivi? Nakushambulia wewe. Tena na mwingine naye ataamua labda mshambulie, aje niashambulie mimi. Labda na mwingine naye amshangie. Kuna huyu mwingine anafanya comedy kwenye madhabahu. Hivyo maneno amekuwa akisema mengi sana. Huyu mwingine kijana kwanza muhuni tu, anavaa vikaptula kaptula tu, anavaa visuruali vya kubana na ni mchungaji, huwezi ukavaa vinguo vya hivyo. Hivyo kumekuwa na kushambuliana shambuliana hivi ndani ya hizi huduma. Labda nini shida hapa? Na sisi tunaingia kwenye politics kidogo, kwa sababu politics tunasemaga tunagombaniana jimbo moja, kwa hiyo na nadi nguvu zangu, lakini vile vile nahakikisha naonyesha madhaifu ya mwenzangu.
Sasa kwa wengi wao kama walivyosema ni kiki. Lakini mimi kwa sababu unamwangalia huyo mtu ambaye anamkosoa, ziko njia za kumweleza mtumishi wa Mungu. Hakuna mtumishi wa Mungu ambaye mimi IPM naweza nikataka kumuona nikashindwa. Yaani mimi nikitaka kumuona Askofu Gwajima naweza si uko Ubungo pale, sinaenda. Nafika pale, jamani mimi naitwa IPM, naomba ofisi za askofu ziko wapi? Hizi hapa, si ndio? Nafika pale naomba kuonana na askofu. Okay, umetoka wapi? Ni nani? Mimi ni IPM. Okay. Haya, jaza hapa, andika taarifa zako, naandika pale namba zangu za simu. Haya, tutakupigia simu askofu atakapokuwa na nafasi. Kwa sababu ni askofu lakini pia ni mheshimiwa, si ndio? Labda anaweza akawa bungeni na kadhalika. Okay, safasi askofu yupo free, njoo umuone, si ndio? Ndamuona. Labda nataka nimuone nani? Labda nataka nimuone labda kardinali au mtu yoyote, si ndio? Mimi nina uwezo wa kumuona nikamueleza, bwana mtumishi wa Mungu, hii unayoleta kwa jamii 1 2 3 haiko sawa. Au kaandika barua, labda hutaki kwenda, andika barua bwana mtumishi, kwa sababu wenzetu si waliandikiana barua. Andika barua hivi na hivi na, lakini sasa wewe unakuja kwenye jamii unamwita mtu shetani. Unaelewa vizuri? Yaani mimi ukiniita shetani tusikutane. Yaani hivyo tu tubakie tunaonana kwenye mitandao. Tukikutana tu ndo utajua sasa geti jeusi lina maana gani. Nakueleza ukweli. Yaani nawaambia mapema. Sio kasema oh alikuwa hajaokoka. Yaani hapo ndo utajua mimi ni mchungaji au sio mchungaji. Sababu haiwezekani mtu uniite mimi shetani, unanitaji mimi shetani. Au maono gani, maonyo gani ya kumwita mtu shetani?
Okay.
Hakuna kiongozi asiyetaka kuambiwa.
Yes.
Mimi nimemshauri Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan juu ya mapolisi. Kaambia afande, nani Mheshimiwa Rais, hivi na hivi na hivi, polisi wapiga jicho kwa nini? Kwa polisi. Mheshimiwa Rais kalisikia hilo na kalitendea. Wale maafande wastaafu wote wamelipwa wote. Hakuna hata polisi mmoja hajalipwa, wale wastaafu wote wamelipwa. Sasa hizi maafande wametulia huko, wanamshukuru Mungu, wamemaliza nini? Kazi yao, mishahara yao imelipwa. Aliona klipu yangu, wasaidizi wake wafanyaje? Wakaifikisha kwa Mheshimiwa Rais. Sasa kwa nini nimtukane sasa rais? Kama kumbe kuna uwezo wa kuongea naye kwa lugha nzuri tu. Na taarifa ikafanyaje? Ikamfikia. Nani Masanja juzi kati hapa akazungumza, Mheshimiwa Rais hivi na hivi, tunaomba tusapoti. Wasaidizi wake wamefanyaje? Wameona Mheshimiwa Rais katoa shilingi ngapi? Katoa milioni 20. Kampa Askofu Masanja juu ya nini? Ya jengo lake. Kuna yule dada kule nani Gongo la Mboto alimwambia Mheshimiwa Rais ukirudi hivi na hivi naomba cherehani na nini. Wasaidizi wakaona wakamweleza Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais kuna binti huyu hivi na hivi, mama watu wana shida, akaambia nikirudi na kununulia cherehani. Sasa kumbe rais anafikika, unaweza ukatoa maoni yako na rais akafanyaje? Akasikia. Sasa kama rais anaweza akasikia maoni ya mwananchi wake na akatekeleza, nini kinachokufanya wewe usinitafute mimi IPM? Namba za simu zipo hapo chini, unipigie bwana dogo, mimi ni askofu fulani, hilo fundisho lako 1 2 3 haliko sawa, Tulijadili au njoo ofisini.
Tulijadili.
Mimi sina kiburi, mimi naenda popote pale. Mimi sina kiburi kabisa. Yaani hata ukiwa Morogoro wapi ndakufuata. Si umeniita ni mtumishi wa Mungu?
Ndakuja bwana, 1 2 3, hii hapa, hii kwa kweli hii haiko sawa. Wewe umetoka kwenye Uislamu huko hujashiba neno la Mungu. Hii hapa twendi hivi tuko, nifundishe, nielekeze kwa nia njema. Sasa wewe unaanza kuniita mimi shetani, una post huku, alafu unataka siku tukikutana eti nikuhagi na kupiga makofi na kupiga combination. Nisubiri nakuja. Kwa sababu hii ni kiki. Unaelewa vizuri? Kuna namna ya kueleweshana vizuri kibinadamu. Mwakasege leo hii akinitafuta mimi mwanangu wa IPM, moja, unakuja vizuri, unafanya vizuri, lakini 4 5 6 haikai vizuri. Mimi ndamsikiliza, sikanambia mzee. Askofu Gwajima akinipigia simu na namba yangu naamini anayo, mwanangu hiyo hapo, hiyo iko sawa, hii no. Mimi ndakuelewa. Sasa unanilipua kwenye mtandao. Sasa unanidhalilisha. Unatafuta kiki au unatafuta nini? Nisikilize ndugu mwandishi wa habari. Hakuna mtu anaweza kuwa maarufu kwa kutukana watu. Unaonekana kichaa. Kwani mimi nishai kumtukana nani kwenye jamii?
Sijaona.
Mimi natukana na watu wangapi kwenye social media IPM? Watu wangapi wananishambulia? Mtu kabisa anamwacha mke wake nyumbani na watoto, anakaa kwenye kiti anaanza kumzungumzia IPM. IPM ananyanyua vyuma. IPM anacheza karate. IPM kanyoa kipara. IPM ana miguu mirefu. Ushai kuna mimi najibu? Kwani sioni? Sina namba mimi ya IGP. Sipajui Oysterbay. Sina namba ya RPC. Kwa nini sina mwanasheria mimi? Sipajui mahakamani. Kwa nini nimekaa kimya? Kwa sababu naona sina haja, hakuna namna. Ukiwa kiongozi lazima ukubali yote. Lakini hawa hizi kiki zao zitawatokea puani, kwa sababu unamzungumzia mtu leo, unamchafua. Haya, kesho unazungumza nini? Kuwa maarufu, acha umaarufu ukutafute. Fidikiwa alisema hivyo, si ndio? Usiutafute umaarufu, acha umaarufu ufanyaje? Ukutafute wewe. Sio wewe unautafuta umaarufu. Ukiutafuta umaarufu kaka, siku unayoondoka utakufa, kwa sababu ulitumia nguvu kuutafuta. Lakini ukija wenyewe na ukaondoka wenyewe, pisi kabisa. Ni sawa sana utajiri ambao unakuja, alafu mwisho wa siku unaondoka. Yani of course unaumia kwamba ule unaondoka, tofauti na ule ambao umeugharamikia vibaya mno, umeua watu, umefanya hivi, unaondokaga vibaya sana kaka. Kwa hiyo mimi nawashauri hawa ambao wanatukana tukana, wanatafuta kiki kwenye mitandao kuongelea watu, tafuta mahubiri yako mazuri, hubiri, rusha, jamii itaelewa tu. Afu ikishaelewa, mi IPM watu wananipendea nini? Ndugu mwandishi wa habari, wewe upo mitandaoni, wananipendea nini mimi watu?
Kikubwa ambacho nafanyaga ni yale maneno unayoongeaga, ule ukweli unaounyooshaga kuhusiana na maisha yetu.
Sasa kwa hiyo ukifanya hivyo jamii inafanyaje? Jamii inakutambua kwamba IPM anaongea ukweli. IPM anaongea maisha ya jamii, si ndio? IPM anaongea uhalisia wa maisha. Kwa hiyo mimi watu wananipenda sio kwa sababu namtukana mtu. Watu wananipenda kwa sababu nafundisha kitu ambacho jamii inafanyaje? Inapenda. Kwa hiyo ukitaka kuwa maarufu, sasa mwisho wa siku huo maarufu utapotea? Hautapotea, kwa sababu mtu akitaka kusikia maneno ya hekima atasema ngoja nikamsikize Apostle Mwingira. Mtu akitaka kusikia maneno atasema ngoja nikamsikize Gwajima. Unaona vizuri? Kwa sababu kuna namna ambavyo wanapata vitu. Sasa wewe kila siku unatukana watu. Kila mhubiri anayekuja wewe unamshambulia. Kila mhubiri anayekuja, yani yeye hakuna mhubiri yuko sawa. Yani kila kitu hakifai. Alafu tukikutana kwenye vikao eti vya kichungaji uje unikumbatie. I'm waiting for you.
Wanasema wenyewe ni njia tu za kuonya kwa sababu ya upendo, kwa sababu labda mwenzake anakuwa anapotosha, labda na anawaelekeza watu, anafundisha mafundisho ya shetani au njia anazofundishia zile, anacheka cheka anafanya.
Ndugu mwandishi habari, nikukate kwa mara ya kwanza leo.
Yes.
Hivi unaweza ukamwita mtu shetani? Wewe ni shetani.
Hapana, hiyo hapana.
Serikali inaruhusu hivyo?
Hapana.
Si hatutaki tuko na mahakamani. Na kuburuza mimi na kufunga. Kwa nini uniite shetani?
Kumuita shetani hapana, labda kwamba zile njia mnazofundisha.
Unaweza ukasema kwamba mafundisho anayofundisha sawa, yana element za ushetani, si ndio?
Yes.
Lakini mtu anamuita kabisa wewe fulani ni shetani, wewe IPM ni shetani, wewe Pastor Tony ni shetani. Unamwita mtu shetani kwa nani amekupa hicho kibali? Nguvu ipi unaipata kutoka wapi? Tukikufuata utaweza kuhimili?
Kwa nini wanaoshambuliwa ni wale wanaoonekanaga wana nguvu fulani, wana wafuasi, wana nini nini?
Ndio hiyo kiki sasa. Yani mtu anataka kupanda kwa kutukana watu. Mimi nawashauri kwa nia njema, huwezi kupanda juu kwa kutukana watu. Wanataka followers, YouTube wanalipa siku hizi.
Yes.
Ukishamuongelea mchungaji fulani YouTube inakulipa. Ukimuongelea huyu YouTube inakulipa. Sasa hivyo hata kama ni njaa hizo basi wasiziendekeze. Hata sisi pia tulikuwa hatuna kitu zamani. Lakini hatukutukana watu, tuliyaona mambo ambayo mengine huenda yalikuwa hayastahili, lakini tuliona kwamba haya mambo labda huyu atafaa kesho. Na watu tunaona wanabadilika.
Unampenda mtu, mfuate, mweleze brother, hii haifai, hii sio injili, hii sio gospel. Lakini wewe upo mitandaoni unamtukana mtu, unamshambulia mtu. Amna kiki iliyompandisha mtu hata huyu mmoja. Wewe angalia watu wanaoishi kwa kiki wanavyoishi maisha magumu. Mwisho wa siku mtaenda kituo cha polisi mnye kwa ajili ya kiki mfungwe kwa sababu ya kuendekeza kiki. Fundisha kitu chako vizuri, watu watakipenda. Watu wakishakipenda watakuta, yani utambulisho wako. Mi utambulisho wangu wa IPM wa kutukana watu? Hapana. Kwa na wewe ukitaka utambulisho wako kwa jamii, kwa sababu mwisho wa siku hao wanaokusikiliza sio kwamba wanakuunga mkono, wanakushangaa.
Tunaonaga Pastor Tony mafundisho yake ni kuhusiana na wellness ya vijana, na ni rafiki sana, tuseme kwa sisi vijana ni rafiki ambaye tukiona tunahamasika, yani tunapata njia kwamba tufanyeje tukisikiliza IPM hivyo. Lakini tunakuja kuona tena wengine nao wanaohubiri mafundisho ya kiroho kawaida, mtu anakuja na ataki.
Sasa ukimwongelea Pastor Tony unapata viewers.
Okay.
Ukimwongelea Pastor Tony unakwenda mjini.
Okay.
Ukimwongelea Pastor Tony kila mmoja atakusikiliza. Kwa hivyo ndio wanapita huko kwenye huo upepo sasa. Anaweka picha Pastor Tony pale na yeye pale anaanza. Hey, hey, hey. Kwani kuna wahubiri wangapi wanafanya vituko huku chini? Mbona hatujawahi kuona akiwaongelea? Kwa sababu hawajulikani. Kwa hiyo wanatafuta watu ambao ni famous, watu ambao wana impact katika jamii, wanaanza kuwaripua. So mwisho wa siku hakuna wanachokifanya zaidi ya ujinga tu. Wabadilike, waache hivyo vitabia, alafu mwisho wa siku wataeleweka tu katika jamii. Unajua hata baba, hata watoto ambao wanamzoea baba anayetukana, mwisho wa siku watoto wanafanyaje? Wanaanza kudharau yule baba. Yaani kuna wakati utakuwa unafoka, wanakuangalia hivi unasema watoto kweli siku hizi wananiogopa, kumbe wameshazoea. Mwisho wa siku wanakuwa na mjinga. Bwana, sisi tumezaliwa na baba mjinga. Kwa sababu wakiangalia mababa wa wenzao wako nomo. Wewe peke yako inakupeleka wapi? Mwaka mpya ni mwaka wa vita. Mwaka wa vita afu mwaka wa light, the year of light, yani huku the year of war, the year of war, huku the year of light. Kwa hiyo yani wawe makini yani.
Tunaonaga basi labda tuzungumzie we mwenyewe kwa sababu wewe unatazama, unaangalia watu wengine, najua kama hivyo unavyotaja wachungaji wengine. Kuna mchungaji anaweza akawa anahubiri, wakati anahubiri anaongea maneno ya kweli, lakini anakuwa anaingiza na utani, watu wanacheka mle huku wanajifunza. Hii hapa nayo nimeona watu inawavuruga sana, yani kuna baadhi ya watu inawavuruga mpaka wanakuja kuataki. Nyinyi mnafanya comedy ndani ya makanisa.
Sio dhambi mtu. Sasa unataka watu wanune kaka, watu wamekuja kununa kanisani. Kanisani ni sehemu ambayo watu wanakuja kupokea matumaini mapya. Kuna watu kaka, bila kuja kanisani wanaenda kujinyonga.
Yes.
Mimi nishapata watu wengi sana kwambia prophet, kama nisingeangalia, ndio maana huwa nawalazimisha sana watu share video yangu, share, share. Huwa nawalazimisha watoto wangu wa kiroho, make sure una share video yangu. Yaani ukiona video ya IPM popote share. Dada mmoja alikuja pale anataka kujinyonga. Akasikia clip yangu nasema usijiue kwa sababu ya mwanaume. Mungu ana mipango mingi zaidi ya huyo mwanaume kwako. Akaacha kujiua. Alikuwa kabisa anakwambia kaandaa kabisa, alinionyesha hizo picha zake, amenunua hayo madawa nini, na ana mtoto mdogo, sababu jamaa alipiga mimba, dada kazaa, alafu anamwambia mimi wewe sikujui na sio mtoto wangu. Dada anaangalia maisha magumu, anataka kufukuzwa, akaona bora hapa mimi nijinyonge tu. Yaani akili yake ndio ifika mwisho. Kaangalia clip yangu, usijiue kwa ajili ya mwanaume, ikampa nguvu. Sasa kanisani ni sehemu ya matumaini, watu wapate matumaini mapya. Kwa kama mtumishi wa Mungu anakuwa anahubiri watu wanacheka, hiyo ni kitu kizuri, kwa sababu hawezi kwamba eti anahubiri muda wote vichekesho. Hapana. Unahubiri alafu katikati unaweza ukachomekea kitu fulani. Lengo ni watu wawe unaelewa vizuri, wapokee ule ujumbe wako vizuri. Kwa hiyo mimi IPM naona sio jambo baya kufanya hivyo, na of course nimeona watu wanamshambulia mchungaji Mgogo.
Yes.
Naona mchungaji na pia na mchungaji Hananja wanawashambulia. Ni wivu tu wa maendeleo, ni wivu tu. Unajua ukishakubalika watu wanaona sasa hapa mimi nipitie wapi? Yani tumejawa na chuki yani. Yani dunia tumejawa na chuki. Kwa mimi nampongeza mchungaji Mgogo, Mungu ambariki, anafanya kazi nzuri na tuna appreciate sisi kama vijana wako. Lakini pia mchungaji Hananja, Mungu ambariki na mpe maisha marefu. Kwa hiyo sio dhambi kufundisha ukaingiza kautani kidogo. Tena hiyo unapewa kwenye vyuo vya Biblia.
Okay.
Kwamba unapokuwa unafundisha message yako, make sure kuna kitu mtaani umefanyaje, umekipata na kiwekea pale.
Okay.
Mifano mbalimbali. Yaani mhubiri lazima awe na mifano mbalimbali hivyo. Hasa mifano mingine ni ya kufurahisha. Unaweza ukaenda kwenye msiba ukashangaa mchungaji anaongoza pale akaingiza neno la kuchekesha. Watu wakaanza kucheka ndani ya nini? Ndani ya misiba. Kwa nini? Kwa lengo la kuwaweka wale watu sawa, wamekaa na huzuni muda mrefu. Kwa hiyo mimi sioni kama ni kitu kibaya.
Okay.
Yes.
Sawa, mchungaji, tumalize na hili hapa, ni vitu kama viwili vitatu tu tunamalizia hapa. Kwanza cha kwanza ni kuhusiana na Baba wa kiroho. Watu wamekuwa na malalamiko ya kwamba mtu nakuta mwanamke wake, yani mkewe, anamheshimu zaidi baba wa kiroho kuliko yeye mume. Mume labda tu anaitwa baba fulani, baba stani njoo, alafu mchungaji anaitwa baba kwa heshima kabisa. Akitakachoongea baba ndo kimepita, lakini mume anaweza hata akadharauliwa tu. Hili tunaweza tukalisemaje? Wakati hayo hayo tena wakati unanijibu hilo, naongezea na hapo hapo kwamba kuna ile ambayo inatakiwa ukafanya labda huduma mkewe sasa, yani labda mke wangu mimi akafanya huduma, lakini mimi mwanaume namzuia asiende. Leo bwana, mimi sitaki uende. Je, mke inatakiwa nisikilize mimi au amsikilize baba wa kiroho? Tuanzie kwanza na hayo hapo ya kuitwa baba wanaume kulalamikia kwamba ndoa zetu sisi hatusikilizwi, wanasikilizwa zaidi mababa wa kiroho.
Niliona movie moja ya Kinigeria. Dada alikuwa na mume wake wanaongea sebleni, ghafla mchungaji wa dada akafanyaje? Akafika akafunguliwa mlango, na yule dada alikuwa amemweleza mume wake kwamba leo mchungaji wangu anakuja nyumbani kutusalimia.
Ndiyo.
Alipofungua tu mlango, dada akaanza kuburuzia kwa magoti kutoka kule mpaka mlangoni. Sasa mume wake akawa anashangaa kwamba yani kitu hajawahi kukiona kwenye maisha yake yote.
Kumbe mke wangu ana heshima hivi.
Kumbe mke wangu anaweza akaburuzika na magoti hivi. Anaburuzika kwa nani? Anaburuzika kwa mchungaji. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni mafundisho tu ambayo kanisa limekosa kuwapa watu. Yaani watu wanamheshimu sana mchungaji. Sio dhambi kumheshimu mchungaji, ni kitu muhimu sana kwa sababu hata nchi yenyewe inaheshimu dini. Lakini ni vizuri tunapofundisha watu kumheshimu mtumishi wa Mungu, lakini pia tuwafundishe hao hao watu pia kuwafundisha wanawake kuweza kuheshimu nani? Kuweza kuwaheshimu waume zao, kwa sababu maandiko anasema enyi wake watiini waume zenu, enyi waume wapendeni wake zenu.
Watiini.
Kwa hiyo ni moja ya sheria kwa mwanamke kuweza kumtii mwanaume wake, na isipitilize sasa kwamba unamheshimu peke yake, unamheshimu mchungaji peke yake, alafu mme wako haumheshimu. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakitakiwi kabisa, na wewe kama mwanamke unayejitambua ni lazima umheshimu mme wako. So, ukimpigia magoti mchungaji alafu mme wako mpigie magoti, wewe ni mnafiki tu. Unashindwaje kumpigia magoti mme wako? Unashindwaje kujinyenyekeza kwa mme wako? Kwa hiyo ni vizuri watu waelewe kwamba ni lazima uweze kumheshimu mme wako kama jinsi unavyoweza kumheshimu mchungaji wako. Lakini pia jingine ulizungumzia ni kuhusiana na kwamba mume anasema kwamba usitoke, alafu mke analazimisha kutoka.
Yaani mchungaji baba akasema leo uje, mume anasema leo usiende. Maamuzi hapo.
Hapo maamuzi anatakiwa msikilize mume wake.
Okay.
Hataki kumsikiliza mchungaji kwa sababu Mungu mwenyewe anafahamu kwamba anasema Mungu anasema ndoa na iheshimiwe na watu wote.
Okay.
Yaani yeye ndo Mungu sasa. Yeye ndo Mungu anasema ndoa na iheshimiwe na watu wote.
Wote.
Akiwepo nani?
Hata huyo mchungaji mwenyewe.
Na mchungaji pia ni mtu. Kwa hiyo iheshimiwe na watu wote. Kwa hiyo mume anaposema, kwa mfano mimi nikimwambia wife usitoke, atoki. Na kuna wenzie wanamuonaga kama huyu amerogwa na IPM.
Okay.
It's okay. Lakini nikimwambia usitoke, anambia okay sawa baby, atoki.
Okay.
Popote anapokwenda lazima aniambie. Ratiba yangu, ndaenda Sinza, ndaenda Kinondoni, ndaenda Mlimani City, ndaenda kutengeneza line labda posta, ndaenda benki. Ana ratiba yote ananiambia anapopita, yani mle mote anapita.
Ghafla unakuta naye kibana hajakutajia.
Sasa aniongopei. Sasa tukikutana Kibaja niambia ndo sasa ataelewa sasa.
Lakini aliaga kwamba anaondoka.
Ni tayari huo ni uasi. Yaani huo ni
Si aliaga na ulimruhusu?
kama ni aliaga
Kwamba anaenda posta, ataenda na Mbezi alafu atarudi, lakini wewe unaenda kumkuta Kibaha.
anaenda posta. Hiyo tayari ni uasi. Katika sheria za ndoa huo ni uasi, ni uongo. So kwa nini unidanganya? Maana kuna vitu vingine nataka kuvifanya behind. Kwa hiyo mke lazima amtii mume. Na sio utumwa, ni upendo kabisa. Baby, ndaenda Kinondoni, ndaenda Mlimani City, taenda kwa rafiki yangu Oyster Bay, hivi na okay, afu ndaenda saluni. Sawa hivyo. Na nakueleza kabisa, yani ile amani. Na wewe pia ukitoka unaambia baby, leo nitakuwa na rafiki zangu bwana, hivi na hivi, unajua hivi. Japo sio sana kwa mwanaume, ila unaweza ukamweleza tu kumpa amani mpenzi wako hivyo.
Hivi haileti chuki kwamba labda unakuta mke yeye labda tufanye mwanamke anakuwa anaitaita sana baba, labda mnakutana sana ofisini, lakini wewe ukiangalia labda una mke, Kwa wale wanawake wao haiwaletei wivu, yani labda mama mchungaji yeye haimletei shida hiyo kwamba labda huyu mume wangu mbona anafanya hivi, japokuwa ndio ni baba wa kiroho, lakini awaite wanawake labda akae nao, labda kuna muda fulani wa kukutana private, amekutana nao private, hajui anaongea nini, hawezi kufuatilia kwa sababu huyu ni mtu wa huduma, lakini haimpi shida hii kuitwa baba.
Sasa yeye pia ni mchungaji. Kwa hiyo anaelewa hivyo vitu vya kichungaji. Kwa tunaongea lugha hii, tunaongea lugha moja. Kingine, mwanamke lazima mheshimu, amuamini mume wake. Unapokuwa mmeshaaminiana, mnajiheshimu, mnafanya huduma, inakuwa sio jambo zito.
Okay. Ngoja, ngoja. Kwa hiyo utii mchungaji ndani ya ndoa, hata kama ni mambo ya haki sawa, lakini utii ule lazima uwepo, hiyo ya habari ya heshima na kupendana.
Lazima, yani hata kama mke ni inspector, yani hata kama mke ni commissioner, na wewe jamaa hujasoma unauza miwa, anaporudi lazima ajue huyu ni mume wangu na atii.
Lakini kuna ile dharau sasa, nazungumzia kwa mume. Anaweza kawa na mkeo ambaye ni mama tu wa nyumbani, yeye hanaga shughuli yoyote. Naweza nikataja hivyo hana shughuli, lakini najua kabisa shughuli za nyumbani zote anazifanya yeye. Yeye ni mtu anayefanya shughuli za nyumbani. Mume akawa sasa ana maamuzi tu ya kufanya, kwa sababu si unajua mwanaume sio lazima uulizwe, na una ubabe wako. Unafanya tu na maamuzi yako, unaenda unaona kama mkeo hana akili, kazi yake si kulea watoto. Hili labda ndio tunaweza tukaliwekeje kwenye dharau za mume kumdharau mkewe kwa sababu labda ni mtu wa nyumbani tu.
Hii ni tabia mbovu kwa wanaume wanaofanya hivyo, kwa sababu kwanza ni matusi makubwa hata mbele za Mungu kumwambia mwanamke hana kazi ya kufanya. Yani naomba hii clip watu waelewe, wanaume muelewe. Ni matusi makubwa kumwambia mwanamke hana kazi ya kufanya.
Yaani vile mtu anakuuliza mkeo anafanya kazi gani, hana kazi ya kufanya.
Yani unatakiwa kwanza mwanaume unayejitambua, ukiulizwa mke wako anafanya kazi gani, ambia anazo nyingi sana. Nyingine ni kazi private.
Okay.
Yani kwa sababu kukuzalia mtoto mmoja tu ni kazi ambayo wewe ukipewa ufanye uwezi.
Okay.
Yani mama tu kukuzalia mtoto mmoja, kubebea tu mimba, hiyo kazi ya kubeba mimba tu. Ukiniangalia mimi IPM bichwa kama hili, unaweza ukaimagine bi mkubwa aliteseka kiasi gani. Ni wa kuheshimiwa hawa mama, ni basi tunadharau. Kwa hiyo sorry, mwanaume anayejitambua hawezi kumdharau mwanamke wake. Unamdharau kwa nini? Kwa nini umdharau?
Unamletea vimada ndani.
Yani kuna hatua fulani wanaume tunafanyaga vitendo mpaka yani ni ujinga. Unamfokea mke wako mbele ya watu, nini unataka uonekane wewe ni kidume. Una magari matano, yeye hata moja aendeshi. Yani you treat kama mbwa fulani hivi, unaelewa vizuri, kama mtu ambaye hana thamani fulani hivi. Kwa hiyo
Lakini unakuta huko nje unapata vimada wazuri labda kuliko mkeo.
huko hakuna mzuri zaidi ya mke. Wanaume wote wanaelewa, hakuna mwanamke mzuri zaidi ya mke kama umeoa.
Okay.
Yani kama umeoa, mwanamke mzuri ni yule uliyemuoa. Huko nje si tamaa tu za mwili, njoo tuondoke. Hakuna kingine, kwa sababu kama unampenda naye muoe pia, awe mke wa pili. Sasa kama uwezi unapita tu, basi maana yake unapita starehe zako, ukimaliza basi unarudi kwa mke wako nyumbani. Mbona ulalagi kuna unarudi nyumbani? Maana yake huko ndo kwenye umuhimu. Kwa hiyo ni washauri tu wanaume wajitambue, usimpige mwanamke. Unakuta kuna wanaume wanampiga mwanamke kama mbwa, anamlaza chini, unampiga ngumi, unajua vizuri ngumi unampiga mpaka dada na watu anaumuka uso, anapasuka. Sasa mara umetoa bastola unapiga, unataka kumuua. Ulipewa hiyo bastola na RPC uje kumtishia mke wako? Si umepewa kwa ajili ya kujilinda. Sasa hiyo mikwara yote ni ya nini?
Sasa mke si anakuwa labda ananidharau.
Akikudharau kuna namna ya kuzungumza naye, sio ngumi.
Sio ngumi.
Mwanamke apigwi ngumi kaka. Unampiga ngumi mwanamke wa nini? Mwanamke unatakiwa kumueleza, kaa naye chini, mpenzi wangu, moja sitaki moja mbili tatu. Anakuelewa, ni msikivu. Na yeye anajua mume wangu apendi hiki na hiki na hiki. Sasa wewe unaenda unampiga. Wako wanawake mpaka wamepigwa na pasi. Ukatili wa kabisa. Mimi si naongea nao kila Jumamosi, mimi naongea na watu. Anakuja anakaa hapa chini anakueleza, anambia baba, mume wangu mimi kanipiga pasi mara mbili. Anafunua, ambia usifunue, usifunue. Anakuonesha pasi hivyo, piga kwenye paja hapa. Jamaa anampiga mpaka pasi. Sasa ukatili wa namna hiyo. Unamuuliza ushawahi kwenda kuripoti popote? Hapana baba, niliogopa kwa sababu huyu ni mume wangu. Wanawake wanapitia mateso mengi sana. Sasa kwa staili kama hiyo unategemea upendo unatoka wapi? Mtu anakuwa na uchungu na wewe kwamba yale mateso uliyomfanyia upendo unakuwa umeisha. Kwa hata kama unamuingia anaona kama unambaka tu kwa sababu la kufanya ana. Wako wanawake wanashindwa kuacha ndoa kwa sababu tu ya maisha tu yani. Lakini muda mrefu wangeshakimbia hizo ndoa kutokana na ujinga ambao baadhi ya wanaume wenzetu wanafanyaje? Wanaufanya katika jamii.
Okay.
Hivyo.